Awakaribishe. Na mnikubali niseme na Kimeru kwa sababu hii nyinyi mnajua. Ambure antu betu ba Meru na mono mono antu betu ba Buri. Makosa jaria thirikari iji ikue thithirie ja manene. Yejire na rietwa ria Murungu na uti rietwa ringi umba gutumira nthiguru iji rinene nkuruki ya ria Murungu. Batumira rietwa ria Murungu na irio rietwa ria rinene na ria muthia, ririo ria mbere na irio ria muthia, na uti ringi umba kugitatha. Na baritumira na urongo. Na ndi bakuona bakinya mwisho no ntugutungi i Murungu no bagautatira mupinzani wa Murungu no. No taka tukwaria na pastor Ibwije mupinzani wa Murungu uria munene no. So uri expect beta na abatiga na Murungu. So Karo uri expect bathithi ate? There is nothing else they can do. The only thing they can do, ile kitu tu wanaweza fanya ni maovu ya kishetani, kwa sababu walindanganya na jina ya Mungu na hawana jina ingine ya kutumia kwa sababu wamechafua jina ya Mungu. Ukweli ama uongo? So usione ni kama wanafanya kitu haiwezi fanyika. Wanafanya kwa sababu hawana lingine la kufanya. And I'm wondering someone like, huwa tunafikiria jina professor ni jina kubwa sana, kumbe bure kabisa. Yaani mtu anatumika, ana akili yake inatumiwa na mtu mwingine, anaambiwa aende haribu kanisa, na baba yake alikuwa reverend wa kanisa ya Methodist. Akazaliwa kwa Injili, akakua kwa Injili, akasoma kwa Injili, akaingia kwa siasa, akaachana na Injili, amekuwa mtu ovyo, hata hajielewi. Wewe acha nikwambie Soprano. Unajua sauti yako na size yangu ya nguvu ya mwili zinatoshana. Ukifika mwisho wa maisha, wewe enda peke yako, wacha kusumbua Wameru. Na nataka ku repeat this in front of the church. Mimi nimezaliwa Buri. Gutiri onka mutigania uni ndi Mumeru muimenti. Kinya nkarugirwa miti ntichenjia. Ngatura ndi uu ndi muimenti. Meru kinya karugirwa miti itiri akaejoka Meru ya Tharaka. Imaga ni urongo. Sasa hapa kututisha, hapa kushinda ukituambia na sipigi siasa ati wewe Meru ni moja, sijui Meru gani? Wewe ni wa Tharaka kwa mpaka wa Kalonzo Musyoka huko. Na Kalonzo labda huyu mtu ni wenu bwana, utuambie ukweli. Juu unajua hata hizo sauti haziko Meru, hizo sauti zake mmeshaisikia Meru? Zinatoka tu huko kwa kina Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sasa waangalie vizuri huyu mtu urudishe kwenu huko. Si ndio? Kalonzo amchukue arudishe kwao, si ndio? Akakaa huko. Sisi hatutaki hii maneno ovyo ovyo hapa. Sisi ni watu wako na nguvu na tunajua ni nini tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwa ubaya njuu mimi nimeoa kwa Kalonzo Musyoka, bibi yangu ni Mkamba. Sisemi Wakamba ni wabaya, nasema ni wazuri na wako na sauti soft mzuri. So sauti soft mzuri zikae tu na wale wamezoea. Wameru sisi tuachwe na nguvu zetu, tung'ang'ane vyenye tumezoea, ama namna gani? Hiyo ingine tunaenda pale kwa kiwanja saa 8. Kabwe tukutane pale. Unanijua, si ati unijui. Nikiweka hii tai chini, saa in the next 1 hour tutapambana. Si ndio? Na Mugambi Tongaine, najua mimi wewe ni baba yangu. Sishindani na wewe. Ndio maana nilisema nyinyi wote mkuje DCP. Tung'ang'ania hapa kwa DCP hapa. Tujipange wapi? Hapa. Juu hapa ndio serikali iko. Mimi sishindani na Mugambi na sisumbuani na Mugambi. Tunapanga ground na Mugambi bwana Gachagua tukiwa pamoja. Kwa sababu na yeye unajua yeye ako na maneno, yeye ako na mali kidogo, analeta anatumia kidogo kidogo, naingia kwa ground naomba kura. Hiyo tu kidogo kidogo ananipanga, ndio mimi ni mtoto wake. Lakini hizi mnajua venye tumepanga na tunakupenda Mugambi, lakini kura kura. So with your permission, nataka kuita Mheshimiwa Murango, nataka tumkaribishe kwa makofi, aite hao waheshimiwa wengine na Mungu awabariki. Iboje takiani na venyanya? Iboje tatauma kanisene? Mnakuja kutukaribisha? Asante sana na Mungu wa neema awabariki sana. Asante.
Asante sana. Wachungaji wote, viongozi tulio nao kanisani, Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi nitasema jambo moja tu. Kwanza, hebu nitetee Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, rafiki yetu. Kwanza niseme ya kwamba huyu mtu hajatoka kwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu Wakati Kibaki alikuwa na matatizo, mwenye alikuja kumsaidia ni Kalonzo Musyoka na watu kazi, si ndio? Wakati Riggy G alikuwa anatolewa, Kathuri Murungi kutoka hapa, huyo ndio sasa kabila moja na huyu Kindiki. Alipiga kura ya kutoa Riggy G, huyu Kalonzo Musyoka, Senator Wambua, Maa.